Pre-season inayoendelea huko Misri Ismailia, wekundu wa Msimbazi Simba tayari hapo jana wameshuka dimbani tena na kucheza mchezo wa pili wa kirafiki mara baada ya kucheza mchezo wa kwanza wa kirafiki na kuibuka na ushindi. Lakini hapo jana pia wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 kunako kikosi chao, mechi ambao wamecheza na timu kutoka huko Misri ambayo inafahamika kama Telecom FC kutoka Egypt huko Misri. Lakini Telecom ilitangulia kufunga bao la kwanza hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini dakika ya 63 kipindi cha pili Valentino Mashaka akafanikiwa kufunga bao la kusawazisha, na dakika ya 88 Ladack Chasambi akaiandikia bao la uongozi wekundu wa Msimbazi Simba kunako huo mchezo, na full time ikamalizika Simba 2 Telecom Egypt 1 kunako mchezo huo. Kitu ambacho anakizungumza kocha Fadlu mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu, kilio chake ni kimoja kile kile ambacho alikizungumza baada ya mchezo wa kwanza na huu mchezo wa pili. Kitu kikubwa ambacho anakiona bado ni changamoto katika upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni namna ambavyo inakuwa ni ngumu kwa wachezaji changamoto katika umaliziaji. Wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini bado tatizo lipo katika kuzimalizia hizo nafasi au kuconvert nafasi hizo kuwa magoli. Ndio kitu ambacho kocha Fadlu anakizungumza na anatamani sana kulitatua hilo tatizo, na namna ambavyo kikosi chake kinatengeneza nafasi ndivyo ambavyo anatamani waweze kuziconvert nafasi hizo kuweza kuwa magoli. Lakini kwa upande wa namna ambavyo amezungumza kwa changamoto au kwa namna ambavyo amekitengeza kikosi kwa maeneo mengine, anakiona kama tayari kikosi cha Simba kipo kamili kuelekea msimu unaokuja, ila changamoto kubwa ambayo anaendelea kupambana nayo ni namna ambavyo wanavyotengeneza nafasi na kushindwa kuzimalizia. Tunajua kwamba kikosi cha Simba msimu uliopita, moja kati ya kitu ambacho imewakosti mpaka kumaliza nafasi ya tatu ni walizidiwa magoli kwa upande wa Azam FC, na namna ambavyo Simba iliruhusu magoli mengi katika msimu ambao umeweza kumalizika. Hivyo kocha Fadlu ana kazi kubwa ya kufanya kutokana na maingizo mapya ambayo yuko nayo katika kikosi chake. Tunajua kuna maingizo almost 13 katika kikosi hicho, lakini pia kocha Fadlu ni kocha mpya, hivyo kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa kutengenezwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tuambie kwa upande wako namna ambavyo unatazama maongezi au mazungumzo ya kocha Fadlu, nini hasa kinakosekana katika kikosi cha Simba na unaiona vipi Simba kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025? Wako tayari kupambania kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini na michuano mingine ambayo wako nayo utatujuza. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV na kuendelea kuzifuatilia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Simba leo wametangaza mishale saa 6 kuna chuma watakishusha. Ni chuma gani? Je, ni Elie Mpanzu ambaye alikuwa anatajwa kutoa mitaa hiyo ya Msimbazi? Yote yatajulikana muda ambapo utaweza kufika. Ni sehemu gani ambapo Simba wanaenda kuongeza nguvu? Tunajua Kibu Dennis sasa hivi hayuko kikosini, tutaangalia ni kitu gani ambacho Simba wataenda kukifanya.